Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba kocha wa timu ya Young Africa Nasreddine Nabi amefunguka kuhusiana na mchezaji kiungo mkabaji wa timu ya Yanga MUDATHIRU YAHYA. Anasema kwamba alimtaka MUDATHIRU YAHYA kipindi bado yuko Azam. Hadi sasa mchango mkubwa anaoonyesha MUDATHIRU YAHYA ndani ya Yanga ni kama anawapoteza baadhi ya wachezaji. Usisahau kikosi cha Yanga jinsi kilivyokuwa kinapangwa na sasa kinavyopangwa ni vitu viwili tofauti. Kuna wanaouliza yuko wapi Khalid AUCHO? Ni michezo mingi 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 hatumuoni kiwanjani. Khalid AUCHO ni kama kwa sasa umuhimu wake hauonekani kiwanjani, yaani hatuoni akitajwa kama mwanzo MVP wa ligi kuu ya Uganda. Yaani nikisema haya namaanisha kwamba sio kwamba amepotea kiuwezo, ila majeruhi ambayo yanamweka nje ya uwanja na pia na performance ya wengine wanayo gap nafasi yake, wanafanya kazi kwa uweledi, kwa uwezo mkubwa hadi tunasahau kuwepo kwa Khalid AUCHO. Khalid AUCHO ana uwezo mkubwa sana, lakini naweza nikakwambia kwamba Khalid AUCHO na MUDATHIRU YAHYA wametofautiana baadhi ya vitu tu, na ni vitu vichache. Kuna kitu alichonacho Khalid AUCHO MUDATHIRU YAHYA hana, na kuna kitu Mudathir anacho Khalid AUCHO anaweza akawa hana. Yaani wametofautiana na ni vitu viwili. Tunafahamu katika viungo wanakuwa na nafasi mbili. Kuna kiungo ambaye anapiga pasi nzuri, zile pasi za ufasaha, na kuna kiungo anayejua kukaba kulingana na eneo ambalo anacheza, zaidi na zaidi wakicheza kama kiungo wa juu. Sasa nikupe taarifa ya kwamba Khalid AUCHO hamfikii MUDATHIRU YAHYA katika ukabaji, lakini MUDATHIRU YAHYA amfikia Khalid AUCHO katika kupiga pasi zenye uhakika. Hilo ndo jambo kubwa ambalo naweza nikakwambia. Sasa unaambia kwamba Nasreddine Nabi kwa sasa haoni pengo la baadhi ya wachezaji wanaokosekana kiwanjani, maana ili mradi tu timu inapata matokeo, haijalishi, kwa sababu sasa Yanga wanakusanya points ili wauelekee ubingwa, hata kama wakifunga bao la mkono, lakini kikubwa ni pointi tatu. Nilimtaka Mudathiru akiwa Azam. Kocha Nabi afichua siri ya usajili wa Mudathir. Nilimtaka Mudathir tangia akiwa na Azam FC, bahati mbaya tulimkosa. Nashukuru kwa sasa tupo naye, ni moja kati ya viungo bora kuwashuhudia katika ligi yetu. Naamini atakuwa ni sehemu kubwa, mafanikio ya timu yetu. Ni furaha kwetu kuwa naye na amekuwa na kiwango bora katika mechi zote alizocheza Yanga. Hayo ni majibu ya kocha Nasreddine Nabi. Usisahau FEISALI TOTO ni miongoni mwa wachezaji ambao watu wengi walikuwa wanadhani kwamba yeye ndo anaibeba Yanga 100%, kwamba akikosekana ndani ya kikosi basi Yanga watayakosa matokeo, lakini huwezi amini hadi sasa Feisal watu wameshaanza kumsahau na timu inaendelea kupata matokeo vizuri sana. Sasa nikisoma maoni ya wadau wakizungumzia swala la MUDATHIRU YAHYA kwamba kuonekana kwamba alihitajika mapema Yanga na kupatikana kipindi hiki, hamna shaka, ila ni mafanikio zaidi. Anaitwa Juma Mpeka 24 anasema hivi, ligi yetu magoli yenyewe ni manunuzi matupu, kwamba ligi yetu magoli yenyewe ni manunuzi matupu. Tutamuona shirikisho japo Azam miaka 8 hata robo tu imekuwa story. Azam wilaya, Yanga mkoa, Simba Tanzania ndio nchi. Haya, huyu anasema Yanga magoli yao wenyewe ni ya kununua, ndio maana wanafunga moja moja. Anaitwa Salum Abdalla 70 anasema hivi, ushampata tumpe matokeo, hatutaki magoli ya msaada. Kwamba ushampata tupe matokeo, hatutaki magoli ya msaada. Sasa huyu anamaanisha hata magoli yenyewe mbona ya msaada. Anaitwa Gerard Masawe anasema hivi, wachambuzi uchwala, tafuteni kazi ya kufanya. Anaitwa Derek Hatuso anasema hivi, hamna kitu hapo, anafanya timu icheze mpira mgumu kweli. Haya ndio maneno ya mashabiki, lakini Nabi anasema alimtaka Mudathir mapema kabisa na sasa amempata. Lakini kuna wengine wanasema wanahitaji matokeo zaidi ya haya wanayoyapata kiwanjani, na wengine wakiwa na msahau Khalid AUCHO na wengine wakimsahau FEISALI TOTO katika kile anachokifanya MUDATHIRU YAHYA. Ndio haya yanayojiri katika mitandao. Usiache kusubscribe. Asante.